Pevu Mohamed Ali.
Haya, harambee, harambee! Haya, hiyo vuvuzela chini kidogo. Leo nimekuja kufungua roho hapa. Leo nimekuja kuwaambia ukweli. Tutulie hapo. Leo nimekuja kuambia wapwani mambo ambayo nyinyi hamujui, lakini leo ni lazima tueleze watu wetu mambo ambayo yanaendelea ili muweze kujipanga na kuhakikisha kwamba adui akifika hatutakubali upuzi. Nimemsikia Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta akisema ya kwamba yeye ataenda kwa watu wa mlima azungumze na watu wa mlima. Mimi nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, tunakubali uende uzungumze na watu wa mlima. Ukifika huko mlimani, kwanza uanze kuambia watu wa mlima ni nani alichukua shamba ya watoto wa Mau Mau kabla ya kuja hapa kwetu. Niendelee ama nisiendelee? Nitoboe ama nisitoboe? Uhuru Muigai Kenyatta, ukienda Mlima Kenya, ukiwaambia watoto wa Mau Mau ni nani alichukua shamba zao, ni nani amefanya Mau Mau wale wote walipigania uhuru, watoto wao wamekuwa maskini. Sasa ukuje hapa Mombasa, kwa sababu watu wa Mombasa wana maswali ya kukuuliza. Swali ya kwanza tumuulize tusimuulize? Tumuulize tusimuulize? Swali ya kwanza tunataka kuuliza Uhuru Muigai Kenyatta, sisi watu wa Pwani, question number 1 ni wewe Uhuru Muigai Kenyatta, tuelezee ni kwa nini ulichukua bandari ya Pwani ukaipeleka Naivasha. Tuko pamoja? Tutulie hapo kijana, tutulie hapo, tutulie. Tumuulize swali ya kwanza ni kwa nini walichukua bandari ya Pwani wakaipeleka wapi? Akiwa na jibu ya swali hiyo tutamsikiza. Swali ya ngapi? Tunataka tumuulize Uhuru Muigai Kenyatta, wewe tunataka sisi wa Pwani utuelezee ni kwa nini ulileta SGR hapa badala ya kuboresha uchumi ukaua wa Pwani. Munataka kujua SGR imeenda wapi? Munataka kujua imeenda wapi? SGR mwisho wake, the train to nowhere, imeisha katika shamba yake Naivasha. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Swali namba 3, tunataka kumuuliza Uhuru Muigai Kenyatta, kwa nini serikali yako inaua watoto wetu? Kwa nini serikali yako inamaliza vijana wetu? Ni wapi tulikukosea mpaka unaua watoto wanatupwa kwa mito na bahari? Hiyo kwa lugha ya kimombo tunaita extrajudicial killings. Sisi tunataka kuwaambia muda umefika, muda wa kuambiana ukweli. Uhuru Muigai Kenyatta, ulikuja hapa Mombasa ukatuambia Raila Odinga ni muganga. Raila Odinga akakuja hapa Mombasa akatuambia Uhuru Kenyatta ni mulevi. Leo mulevi na muganga wanalala kitanda moja. Harambee! Harambee! Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Ukatuambia ya kwamba ardhi zetu, ukakuja hapa ukatuimbisha Tibi Mtialala, Tukamaliza kuimba Tibi Mtialala, ukatuambia ukishika serikali ardhi zetu, ardhi zetu utahakikisha wapwani wamepata. Leo wakati ulikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya, wakati ambapo waziri wa ardhi alikuwa James Aggrey Orengo, wakati ambapo ulikuwa na nguvu ya nusu serikali na Kibaki nusu serikali, badala ya kusaidia wapwani kuregesha ardhi yao, wewe na James Orengo mulijikatia ekari 5,000 South Coast na upande hii ya North Coast pamoja na Lamu. Munajua hiyo ama hamjui? Munajua hiyo ama hamjui? Nitoboe, niwaambie ukweli ya jicho pevu. Muko tayari? Hawa watu wakati walikuwa kwa serikali walishindwa kutusaidia. Leo kitendawili na Uhuru Kenyatta, leo munataka kutupangia serikali mkitumia kibaraka wenyu hapa Mombasa, Ali Hassan. Alituambia tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu atatuonyesha mambo. Badala atuonyeshe mambo, kaunti imemshinda, hata bibi akasema huyu ameshindwa na kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mtu ambaye ameshindwa kupanga kaunti ya Mombasa, leo amefunga barabara, amefanya Mombasa mali yake. Leo amedhulumu watu hapa Mombasa. Leo watu wanashikwa ovyo ovyo. Leo biashara hazifanywi. Leo majumba hayajengwi kwa sababu yakijengwa wanataka pesa au wanataka wapewe nyumba flat 2 ama 3. Leo hao mtakubali watupangie serikali? Mtakubali watupangie serikali?